Mtumie muda huu wa likizo kuzungumza na watoto wenu, kusikiliza changamoto zinazowapata wakiwa shuleni, lakini pia kutumia nafasi hiyo kuwajenga watoto wetu kimaadili, kuepuka mmomonyoko wa maadili ambao tunao sasa hivi, na wote naamini mnaushuhudia masuala ya ushoga, masuala ya kusagana. Tusiogope kuambia watoto wetu, tusiogope pia kuwalinda wale watoto wadogo kabisa, kwa sababu ukatili mwingine unafanyika kwa kiasi kikubwa, unafanyika ndani ya familia, ndani ya nyumba. Unapata mgeni unamkaribisha, analala na watoto wako usiku. Hiyo dunia tumeshahama sasa hivi. Ukipata mgeni kama hana pa kulala, watoto vyumba vimejaa, alale sebuleni. Ndio dunia tunaenda sasa hivi kwa ajili ya kuwalinda watoto wetu. Mnalaza watoto na wajomba, baba wadogo, haipo dunia sasa hivi. Niombe mliopata ujumbe huu mkasambaze na ujumbe kwa wengine. Tuition za ajabu ajabu ni marufuku. Hakutakuwa na tuition za holela holela katika wilaya Mpanda. Na yoyote atakayeendesha hizo tuition bila kuwa na kibali maalum kwamba huyu anafanya hilo zoezi, atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Na mashuleni pia sasa hivi ni muda wa likizo, mwongozo upo, hakuna mtoto yoyote atakayekuwa shuleni bila kuwepo kwa kibali na maelekezo maalum. Kwa hiyo watoto wote wanapaswa kuwa nyumbani. Kama kuna shule itahitaji kuweka wanafunzi shuleni, basi wahakikishe wanakipata hicho kibali kuanzia kwa kamishna wa elimu. Lakini kwa sasa watoto wote wanatakiwa kuwa nyumbani.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.